Kama kanisa la Kristo, sisi tunaiga watu wa dunia. Naomba Bwana akatusaidia, naomba Bwana akaturehemu, maana nyakati ambazo tuko ni nyakati za kujiangalia, ni nyakati za kuangalia mwenendo wako. Ukiwa kijana, ukiwa msichana, ukiwa mama, ukiwa mzee, jiangalie mwenendo wako ni jinsi gani uendavyo. Maana Paulo aliambia hili kanisa, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyo ipasa injili ya Kristo. Sasa ni mimi na wewe tujiulize, je, mwenendo wetu tunaenenda kulingana na injili ambayo tunahubiri? Ile injili tunahubiri, mienendo yetu na matendo yetu inalingana na injili. Ni mimi na wewe tujiulize, maana inatupasa tuhubiri Kristo na mwenendo wetu, tuhubiri injili ya Bwana na matendo yetu. Kabla tuchukue hii microphone twende nayo huko sokoni ama twende kijijini huko, mienendo yetu kwanza ihubiri. Jirani yako akushuhudie wewe umeokoka hata bila wewe kusema. Kwa sababu gani? Mwenendo wako umemuiga Kristo. Mwenendo wako ni tofauti na dunia. Na ndiposa Paulo akaambia kanisa, inatupasa mienendo yetu ilingane na injili ya Kristo. Wapendwa, injili ambayo tunahubiri inaendeshana na mienendo yetu. Maana neno la Bwana linasema pasipokuwa na utakatifu, na sio utakatifu tu, ni ule utakatifu wa kweli, hakuna kumuona Kristo. Huyu ambaye alituita na akatufia. Ni maneno ya kujirudia, ni maneno ya kujihoji, ni maneno ambayo inachoma moyo tukilinganisha injili ambayo tunahubiri na mienendo yetu. Maana tumewanyima watu wengi nafasi ya kuja kanisani kwa sababu ya mienendo yetu. Wakiangalia matendo na mienendo yetu, wanasema kama wokovu ni wa fulani, wacha ukae. Mpendwa, tunaharibu injili hii na mienendo yetu. Na ndiposa Paulo akaambia hili kanisa, inatupasa mienendo yetu ilingane na injili ya Kristo. Na akawaambia ya kwamba ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkishindania imani ya Injili. Je, kanisa, siku ya leo msimamo wetu. Paulo aliambia hili kanisa, ninatamani kusikia mambo mazuri, ninatamani kusikia ushuhuda nzuri kutoka kwenu. Je, msimamo wenu ni mgani? Mumesimama katika mwenendo wa Kristo, mumesimama katika mwenendo wa Injili ambayo inatupasa tumuige Kristo. Akawaambia, ninatamani nisikie ripoti nzuri kutoka kwenu, kama niko pamoja na nyinyi ama kama siyuko pamoja na nyinyi, nisikie ya kwamba mnaendelea katika imani, niyasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja. Bwana asifiwe. Kwa moyo moja mkiishindania imani ya Injili. Siku ya leo kanisa, tunashindania mambo ambayo hakuna, tunashindania mambo ambayo haina faida, lakini tumesahau kushindania Injili ambayo tuliitiwa. Tumesahau kushindania imani ya Injili ambayo tuliitiwa. Bwana asifiwe. Inatupasa kushindania imani yetu, inatupasa kushindania utakatifu, inatupasa kushindania kumpendeza Mungu. Maana tukimpendeza Mungu atapelekana na sisi, lakini tukimpendeza mwanadamu Mungu wetu atatuondokea, maana tumeachana na imani. Wapendwa, Situtamani kushindania imani ambayo iliwekwa ndani yetu na Kristo, ambayo Kristo alitoka juu mbinguni akaacha mamlaka yote akaja ili mimi na wewe tupatikane. Na ndiposa tulivyo siku ya leo kwa ajili ya Kristo. Alisema wacha niende nikalete mapatano ya mtu na Mungu. Bwana asifiwe. Hatukuwa wa ufalme, lakini kwa ajili ya Kristo akajitoa kwa ajili yetu. Na ndiposa Paulo anaambia hili kanisa, je, mumesimama imara katika roho moja? Ni roho gani huyu moja? Ni roho ambayo tulijazwa wakati tuliokoka. Ni roho wa Kristo, roho wa kuzaliwa. Maana Kristo ndiye ametuzaa, tumefanyika wana katika ufalme huu wa Mungu. Je, tumesimama imara katika huu roho moja aliyetuzaa? Maana tumezaliwa na Kristo. Bwana asifiwe kanisa. Paulo akawaambia ya kwamba kwa moyo mmoja mkishindania imani ya Injili, tukikaa na moyo mmoja ili tukaweza kushindania imani hii ya Injili tuliyoitiwa. Bwana asifiwe. Injili hii ambayo Yesu aliweka ndani yetu na akatuambia twende dunia nzima tukalihubiri neno. Tumeitwa kwa ajili ya Injili, wapendwa. Tusimame katika imani ambayo ilizalika ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Tuachane na mashindano ya mambo mengine. Mambo mengine tunaiacha hapa, lakini ukisimamia imani itakufikisha mbinguni. Ukisimamia utakatifu utakufikisha mbinguni. Bwana asifiwe. Tusimame imara wapendwa, ili Mungu wetu apelekane na sisi. Mienendo yetu wapendwa, wacha impendeze Mungu, wacha imfurahishe Mungu, maana tusipomfurahisha Mungu atatuondokea na kuachana na sisi. Lakini tukitembea katika mwenendo wa Kristo, tukitembea katika mwenendo wa haki wa kumpendeza Bwana, maana inatupasa tumpendeze Bwana, inatupasa tuhubiri injili hii na matendo yetu na mienendo yetu. Wacha tusilaumiwe na watu wa dunia, wacha watutamani. Wakituona wanatutamani na wanasema ningetaka kuwa kama fulani. Kwa sababu gani? Kuna kitu ameona ndani yako. Tunajinyima mambo mengi kwa ajili ya injili hii. Paulo alisema ni kugharimikia ili tuweze kumpendeza Bwana. Mpendo, hata ukikosa mazuri ya hii dunia kwa sababu ya ufalme, Biblia inasema kuna kutawala tena, kuna kuishi tena. Bwana asifiwe. Heri upoteze. Yesu akasema, yaweza kukufaidi nini upewe dunia nzima iwe yako na vitu vyote vilivyo duniani, uambiwe siku ya leo ni zako, lakini ukose uzima wa milele. Ni heri upoteze ya dunia yote na upate uzima wa milele. Bwana asifiwe. Maana kuna kuishi tena. Tumeitwa kwa ajili ya ufalme. Kanisa, tumeitwa kumpendeza Mungu. Nilikuwa ninatazama na kufuatilia mambo ya rais wetu ambaye aliaga, rais wa tatu, na nikaona hizo heshima zote na mipangilio mikubwa na nini, maana alifaa, alideserve kufanyiwa hivyo kwa sababu ametumika, kwa sababu ametumikia nchi yake vilivyo. Kwa historia yake walikuwa wanasema hata sio ni kama three-quarter ya maisha yake amepeana maisha yake, alipeana maisha yake kwa taifa la Kenya. Alijipeana kabisa kutumikia nchi ya Kenya. Hata kabla awe rais alikuwa na hiyo shauku. Lakini nikasema ni vizuri yale amefanyiwa, Na anadisabu kupewa hona zote za ulimwengu huu na za nchi yetu, maana alitumika. Lakini nikawa na hofu. Kwanza wakati niliona ameteremshwa kwa shimo, nikawa na hofu. Na nikaona tena amefunikiwa na mchanga. Nikasema kama ushirika wake na Mungu haukuwa sawa, na hizo heshima zote amepewa na nini, maisha yake imefika hapa. Maana Biblia inasema jinsi utakavyolala hivyo ndivyo utakavyoamka. Kama utalala ushirika wako ukiwa mzuri na Bwana, kama utalala mwenendo yako ikimpendeza Bwana, hivyo ndivyo utakavyoamka. Na kama utalala kama haujampendeza Bwana, na kama hujatengeneza ushirika wako na Bwana, maana hapa ni ushirika unahitajika, na ushirika wako unaletwa kwa ajili ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anatuunganisha na Baba, maana ni utatu. Yesu Kristo alituzaa tukawa wana, naye Roho Mtakatifu akaja, yeye ndiye anaweka muhuri ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Kama hujajazwa na Roho Mtakatifu na akushuhudie wewe ni mwana wa ufalme, ushirika wako na Mungu umebakisha. Maana hata neno la Bwana anasema katika Ufunuo, wale tu wametiwa muhuri na Roho Mtakatifu, hao ndio watakaosikia tarumbeta. Hata kama watalala mavumbini, watasikia tarumbeta. Kwa sababu gani? Wametiwa muhuri na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anatushuhudia sisi ni wana. Kwa hivyo mwenendo wako ukimfurahisha Bwana, ukimfurahisha Roho wa Bwana, mtatembea pamoja na Roho wa Bwana atakutia muhuri ili ukaweza kushuhudiwa ya kwamba wewe ni mwana. Na hata kama utalala mavumbini, ukilala ukiwa na Roho Mtakatifu utasikia tarumbeta. Lakini ukilala bila kujazwa Roho Mtakatifu, hakuna kusikia tarumbeta, hakuna kubadilishwa mwili wala watakaokuwa uhai. Na ndiposa Paulo akaambia hili kanisa, jamani, nirudishie hili neno, maana ninataka liingie ndani ya mioyo yetu, litujenge ndani, tutamani kutembea na mwenendo ambao unatupasa sisi kama Wakristo. Kuna mwenendo wa watu wa dunia na kuna mwenendo wa wale ambao wanasema wameokoka, wale ambao wanasema wanajuana na huyu Kristo, wamezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Maana sisi ni wana wa ufalme, sisi sio wa dunia hii, sisi sio wa kufurahisha watu wa dunia hii. Hapana, tamani kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tamani kuwa mfano mwema, kama vile Paulo alivyoambia hili kanisa, mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa injili ya Kristo, sio injili nyingine, injili ya Kristo. Tunahubiri Kristo. Bwana asifiwe. Na ndiposa mitume walipoachwa na Yesu walitambulikana kama Wakristo. Kwa sababu gani? Walifanya vile Kristo alivyofanya, walimuiga Kristo, mwenendo wao ulimuiga Kristo. Kwa hivyo hata na sisi twafaa kushuhudiwa. Kama mitume walishuhudiwa, wacha na wewe ushuhudiwe ya kwamba wewe ni Mkristo. Wacha watu waache kusema sijuai kama ameokoka ama hajaokoka, maana hujulikanaje, mwenendo wako utajulikana. Saa zingine wanaona ni kama umeokoka, saa zingine wanakuona umegeuka, uko na sura ingine, uko na picha ingine. Jamani wapendwa, hata neno la Bwana linasema mahali pengine tuchague ukuwe moto ama ukuwe baridi. Wacheni tuchague kumpendeza Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kumpendeza Bwana katika hii maisha. Hakuna kitu kizuri kama kuenenda na mwenendo wa Kristo, kama kuhubiri injili ya Yesu.
Kukaa vizuri kwa Yesu, na ukikaa vizuri anashindania mtu, hawezi kukuacha. Lakini usifanye nusu unafanya ya dunia na nusu unafanya ya wokovu, utapotea. Mungu anataka watu ambao watamtumikia na kweli na roho, watu ambao mienendo yao haina tashwishi. Gũtirĩ ũndũ wĩcukagĩrwo. Andũ matikoragwo na nganja na ũhonokio waku. Kijiji nzima wanaweza uliza ni nani, ni tunataka mtupeleke kwa yule mtu ambaye ameokoka. Wanaletana kwako bila tashwishi, bila shaka. Wanasema ule tunajua kabisa ameokoka ni mama fulani. Wacheni tushuhudiwe hivyo, maana ushuhuda wetu it means a lot kwa watu wa dunia. Twaweza kosa kuwahubiria kwa maneno, lakini tunaweza wahubiria kwa matendo yetu. Watamani huu wokovu kwa ajili ya matendo yetu. Kama tutaenenda na mwenendo ambao unaipasa injili ya Kristo, maana ni sisi tutahubiri hii injili. Mitume walienda mbinguni na wale wengine walienda mbinguni, sisi ndio tuko. Mimi na wewe ndio tuko, sisi ndio tunatazamiwa. Ile kanisa Yesu anakuja kuchukua ni kanisa takatifu. Wewe ndiye utakaye fanya hilo kanisa likamilike, kwa sababu ya mwenendo wako ambao hauna shaka, ambao hauna mawaa. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu atusaidie tukubali kusimamia hii injili. Wacha watu wakwambie unajifanyaga, wacha watu wakuchekelee na kwamba wewe hata ukiitiwa pesa ya kampeni huwezi kula. Wacha wakuchekelee, lakini unasimamia injili. Bwana asifiwe. Tusimamie injili ya kweli ili Kristo aweze kutawala, ili Kristo aweze kuonekana. Maana tukisimamia injili, Kristo atatambulikana. Bwana asifiwe. Wale wameajiriwa na serikali, tuseme kama askari, majeshi, nini, wale wako kwa serikali wanafanyaga vile wanaambiwa wafanye, na wamewekwa crown, na hawezi enda kinyume ya hiyo crown kwa sababu ndio imemwajiri, na ni ishara ya kwamba yeye anasimamia taifa la Kenya. Je, sisi kwa wokovu hakuna crown tunawekewa hapa, lakini crown yetu ni matendo, wapendwa. Crown yetu ni mienendo. Kama vile unaona askari pale na uniform na hiyo crown, hata utangojea akwambie yeye ni askari, unamuondokeaga hata kabla akukaribie, kwa sababu unaona uniform na crown. Na sisi ndivyo inatupasa, wapendwa. Watu wa dunia wanafaa kutujua na kututambua kwa ajili ya mienendo yetu na matendo yetu, hata bila kuwaambia, hata bila kushuhudia, matendo yetu yanaonekana, mienendo yetu inaonekana, kwa sababu inatupasa tuenende na mienendo ambayo inasimamia Injili. Tusimamie Injili hii kufa kupona, upendo, kama vile askari anasimamia, kama vile majeshi wanasimamia. Hata wakitumwa Somalia hawezi sema haendi. Kwa sababu gani? Amesimamia Injili. Mpendo, hata kama utadharauliwa, hata kama utatukanwa, hata kama utanenwa kwa ajili ya Injili, wacha wakunene, lakini simamia ukweli wote. Simama na ukweli wa Injili, na wewe thawabu yako ni kubwa mbinguni. Bwana asifiwe. Thawabu yetu kanisa ni kubwa mbinguni, haiwezi toshana na hii ya dunia. Kama tungelijua kile tumewekewa mji wa mbinguni, hatungecheza na huu wokovu, hatungecheza wapendwa, tungeweka mchezo kando kama wanajeshi na askari, na tusimame imara ili tusimamie injili hii mia kwa mia, kwa sababu thawabu yetu ni kubwa. Bwana wabariki na watende mema. Tusimame tuambie Bwana katika jina la Yesu. Tusimame kanisa, tujiombee. Yaweza kuwa ni gumu, Kuenenda na mwenendo wa Kristo, mwenendo ambao uipasayo Injili. Lakini tukiomba Bwana atatusaidia na atatuwezesha. Ambia Bwana, ninaomba nikupendeze, ninaomba nienende na mwenendo wa Kristo, ninaomba nienende na mwenendo ambayo unakupendeza katika jina la Yesu. Ambia Bwana kwa maneno ya kinywa chako akusaidie kuenenda na mwenendo ambao unaipasa injili hii. Tusiaibishe injili ambayo ilikufiwa msalabani, injili ambayo imemwagiwa damu. Baba, tuomba utusaidie kama kanisa, tusaidie Bwana asubuhi ya leo, tusaidie kuenenda na mwenendo wa kweli, tusaidie Bwana kukupendeza, tusaidie kusimamia injili yako. Oh, mfalme wa amani, wewe ndiye uliyetuita, wewe ndiye uliyetuokoa, wewe ndiye uliyelipa gharama ili sisi tupatikane kama kanisa. Tusaidie Bwana, tusaidie tusiaibikie injili hii, tusaidie kusimama, tusaidie kusimama imara, tusaidie kutetea injili yako Yesu.